Okay bana, leo hii mzee Vaha bana washa moto na mama yake na Devran anambia sikiza, kumbe nilikuwa najua kabisa, kwa nini unafanya vitu nyuma yangu eh? Kwa nini unafanya vitu hivi nyuma yangu? Mwisho wa siku sasa bibi Aziza anatokea anambia sikiza, nataka talaka yangu mzee Vaha. Na hisi umenisikia nilichokisema. Ila mwisho wa siku mzee anambia sikiza, swala la talaka lisahau. Nilikwambia toka muda hakuna kitu kama hicho. Mwisho wa siku anakuambia sikiza, hauwezi kwenda kokote na huwezi kupewa talaka. Lakini bibi yule akaambia sikiliza, wewe umeolewa ili uweze kuzuia damu isimwagike. Tafadhali kuwa mwelewa. Ile akamwambia sasa ushakuwa moja ya familia ya Araz na hilo swala haliwezekani wewe kupewa talaka. Bwana mkubwa Deva anamwambia sikiza, nilikwambia toka muda hilo swala la talaka wewe sahau. Akamwambia sikiliza, mimi kwa huo ujinga wenu na hizo sheria zenu mlizojiwekea, mimi sitaweza kuishi nazo na nitaendelea kubaki pale nyumbani ni kama mke tu, majukumu ya mke, lakini sitaweza kuwa mke katika hali ulioniweka. Devran, tafadhali nakuomba uniache niwe peke yangu. Hayo ndio maneno alikuwa anamwambia bwana mkubwa Devran. Maneno yale yalikuwa ni makali. Mwisho wa siku bibi yule akamwambia sikiza, naondoka, sitaki tena unifuate na nikuone pale kokote nilipo. Melissa kunako anabembelezwa na bwana mkubwa Hashmi, anambia sikiza, hapa cha kufanya ni unatakiwa uokoe heshima yetu sisi na heshima ya ile familia. Tafadhali nakuomba hakikisha juu chini, huyu bwana mkubwa Sevidat anakuvisha pete. Umeelewa mwanangu? Ila mwisho wa siku bibi akamwambia sikiza, nimekuelewa anko na nitafanya kama vile utakavyoambia. Sikiza mwanangu, hii pete na ukabidhi, uende ukahakikishe inakaa kidoleni kwako. Haya, kwaheri mwanangu, fanya hivyo kama nilivyokuambia. Haya, kwaheri, nakutakia mema na kuaminia. Sasa mwisho wa siku hata bibi Melissa anashuka, alipata kumwona bwana mkubwa Hashmi huyu Jemo anaingiza mwanamke mwingine ndani. Jambo hili limfanya bibi yule aumie kinoma. Mwisho wa siku bibi wale wakaingia ndani, bibi akabaki pale. Kweli imechinjiwa baharini. Sasa upande wa pili hawa wawili wakazungumza, ambaye ulikuwa unafuata nini pale? Ni unafanya nini pale? Mwisho wa siku ile bibi akamwambia sikia, mimi ni mwanamuziki pale. Ila mwana Jemo umejiingiza katika matatizo makubwa sana. Kwa nini umejiingiza? Unamjua basi. Unamjua basi. Abasi ni mtu hatari sana na atakuja kukua. Tafadhali Jemo, bora usingejihusisha na hili swala. Maana ndio maneno kwa ambayo amsisitiza bwana mkubwa Jemo. Kwani Jemo ameshalivaa bomu. Huko nako bibi Aziza anamfungukia mdogo wake Zelha, anamwambia sikiliza, sasa hivi Zelha mdogo wangu na maisha magumu sana kwa sababu moja, Deva na mtoto wa nje tena amezaa na Vera. Jambo hili limshtua sana bibie Zelha, lakini bibi Aziza akamwambia sikiza, nakuomba tafadhali usimwambie chochote wadogo zako. Na kaanza kumwambia Misut, kwa nini hujaniambia hilo swala? Misut alikuwa tu yupo kimya. Kwa upande wa pili, bwana mkubwa Vahab alikuwa anamtupia Devran lawama na mamake, na hivyo hivyo anamtupia lawama, anamwambia sikiza, umekuwa mzembe sana mpaka imekuwaje Vera amepata ujauzito wake. Mwisho wa siku bwana mkubwa anamwambia sikizeni mama, mngenipa hata angalau nafasi au mnataka nifanye chaguo gumu, ningemchukua Vera na mimi tukaenda kuishi mbali ambako mngeshindwa kutuona. Ila mwisho wa siku mama akamwambia sikiza Devran, hapo cha kufanya huo ujinga wako uende ukausafishe mwenyewe, sina kingine cha kusema.